Hii ni Wasafi Media na mimi ni Elias Ernesti na nimefika hapa kwa kamanda wa polisi mkoa wa Manyara kwa ACP Mason Mwakyoma ili kufahamu taarifa ambazo zimetokea hivi punde baada ya kukamatwa kwa wahamiaji takribani 40 wanatokea Ethiopia wakielekea Afrika Kusini, lakini wakipitia njia hii ya Arusha, Babati, Manyara hapa wakipasua anga, wakipasua njia kwenda Dodoma na kutokea Mbeya, hatimaye kutokea Zambia na kwenda Afrika Kusini. Lakini kwa bahati nzuri askari ambao walikuwepo katika beria pale Minjingu wakashtukia na kuwakamata. Sasa nipo hapa ili kupata uthibitisho kwamba ni kweli watu hao walitokea na ilikuwaje. Kamanda huyu hapa anazungumza.
Mnamo tarehe 17 mwezi wa 9 2021 majira ya saa 3 asubuhi katika beria ya Minjingu askari walisimamisha gari aina ya Fuso na kuhoji limebeba nini. Dereva akasema kwamba hilo gari linaenda Iringa kwenda kubeba samaki. Askari wakasema basi ngoja tuangalie kama kuna chochote humo ndani. Dereva akawabembeleza sana kwamba kwa sababu kuna friji, tukisema tufungue hiyo friji inaweza ikayeyuka. Taratibu ni kwamba tufungue mpaka samaki tuwaweka. Lakini askari wakasema no, lazima tufungue kwamba kuna kitu gani ambacho kimo kwenye gari hilo. Baada ya kuwalazimia sana na wenyewe kuendelea kubembeleza, wale kichwa washtua askari ni wale watu kusema kwamba basi tusifungue tuwape chochote. Lakini kitu ambacho kimetokea, askari wakasema pana. Walipofungua kwa kulazimisha, ndio wakakuta gari hilo limebeba watu ambao wako 44 lakini hawajui Kiswahili. Walipokuja kuangalia wakakuta kwamba wale ni wahamiaji haramu ambao ni wa Ethiopia 44. Na baada ya kuhoji, mtu aliyekuwa na hoja akakiri kwamba amewachukua na anawapeleka boda ya Tanzania na Malawi. Baada ya kuhoji kwamba sababu nzipi, anasema wanaondoka kwenda Afrika Kusini. Tulipowakamata na baada ya kufungua ndani ndio tukakuta kweli huko ndani kumetengenezwa vizuri, kuna friji ambayo wako humo kwa hawezi kupata joto, na kweli unaweza ukajua waliobeba ni samaki. Limetengenezwa kiasi kwamba kuna friji, kila kitu kwa ajili ya kuwafikisha huko mpakani. Lakini ndani ya gari himo, licha ya dereva ambaye alikuwa anaendesha alisema kwamba baadaye huyu dereva alimuita mwenzake kwamba amsindikize, lakini mwenzake tulipomhoji akasema kwamba yeye amesema tunaenda kuchukua samaki. Na baada ya kupeleleza hilo gari tukagundua kwamba ni mtu mmoja anaitwa Anesiria Saidi Shangari ambaye yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo gari ni T 565 CEZ Fuso. Kwa hiyo ndio liko mbele yetu na washtakiwa wamo humo ndani. Ndio gari yenyewe iliyowabeba ndio hili hapa. Baada ya kuwakamata watu, hatua zinazofuata ni kwamba tunakamilisha taratibu zote na tunafanya kazi kwa kuwahusisha watu wa uhamiaji. Kwa utakalofuata baada ya hapo ni kuwaita maafisa wa uhamiaji ili kuweza kupeleleza kwa pamoja na baada ya hapo kuwafikisha mahakamani kwa mujibu wa sheria. Hatuwezi tukasema ni wazao wanafanya shughuli hizi kwa sababu huu ni mtiririko. Kwa sababu nadhani ni connection. Wakitoka Ethiopia maana ni wa Ethiopia, wanavuka Kenya, wanakuja mpaka huku. Kwa hiyo ni kweli kuna Watanzania wanaojihusisha kama dereva ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam na hii gari imetoka Dar es Salaam. Yeah. Kwa hiyo wanahusika kwa njia moja ama nyingine. Kama wajuzi tu wakamata, limekuwa sealed. Kwa hiyo kama isingekuwa kazi nzuri ya askari wetu kung'ang'ania kwamba kuna nini, tusingeweza kugundua kitu cha namna hiyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba kwa kule mbele hakukuwepo mtu yoyote zaidi ya Watanzania wawili, dereva na mwenzake. La tatu ni kwamba hili gari imekuwa ni kawaida kupita pale na si mara ya kwanza, na ukweli kuna kipindi nasafishaga samaki kwa wana mchezo huo wa kuaminisha watu kwamba nasafisha samaki. Kwa hiyo ninachokuja kugundua ni kwamba kuna kipindi kweli nabeba samaki kama tu geresha, lakini matukio ya namna linapita mara kwa mara, kwa sababu tuna kawaida pale kwenye beria kuandika magari ya aina mbalimbali.
Kwamba haya magari pengine kila ikija sasa tumebeba samaki wanakwenda nani. Lakini mwishoni tulipata shaka, askari alipata shaka kwamba hili gari na Dar es Salaam. Kwa nini siende na samaki Dar es Salaam lije lipite Arusha kupeleka kule? Kwa ndio kilichotia shaka. Baada ya kumhoji dereva kwamba hii gari ni ya wapi, sasa tumetoka Arusha. Wewe ni wapi? Lakini sasa hakumpa mwenzake uongo wa namna hiyo. Ye mwenzake akasema hapana, sisi tunatoka Dar es Salaam na miliki anatoka Dar es Salaam hili gari. Kwa shaka zote hizo. Lakini kitu gani kimepelekea askari kama nilivyosema? Ni kule kwamba fungua tuone samaki, kwamba bwana hili gari linakwenda kubeba samaki alijabeba. Na ikiingia hewa kidogo samaki watauza.